Uhaba wa mafuta nchini Kenya umewafanya madereva wa magari nchini humo kuvumilia siku nyingine ngumu. Jana Jumatatu, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alitia saini bajeti ya ziada ya mwaka wa fedha ambayo ililenga shilingi bilioni 35 kwa ajili ya mpango wa ruzuku ya mafuta nchini humo. Wakati serikali ya Kenya ikilaumu ununuzi na uhifadhi wa hofu, ilisema italipa ruzuku ya mafuta kwa wauzaji kwa njia ya rejareja wiki hii ili kumaliza hofu kwamba uhaba unakaribia. Na katika gumzo basi asubuhi ya leo kujadili yanayojiri nchini Kenya, ninaye Peter Wakaba kutoka kitengo cha biashara cha BBC na mchumi Walter Nguma kulijadili hili. Nianze na Peter atufafanulie hili ni nini haswa kinachosababisha uhaba huo nchini Kenya.
Uhaba huu ni jambo ambalo lilikuwa tayari limeashiriwa katika mwanzo wa mwaka kupitia magazeti kadha, ambapo walitoa taarifa ya kwamba kulikuwa na uingizaji wa tuseme shehena za mafuta kutoka nje bila kupitia ule mpangilio wa serikali ambao hujumuisha ununuzi wa mafuta kwa kampuni zote. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba nchi ya Kenya ni mojawapo ya zile ambazo inatoa ruzuku kwa kampuni za mafuta ili kuwezesha kuuza mafuta kwa bei ya chini kuliko ile ambayo imenunuliwa, ili kutoa afueni kwa wanunuzi na sekta zingine. Tatu, kumekuwa na tuseme ule mvutano kati ya serikali na kampuni za kuuza mafuta, huku kampuni hizo zikidai ya kwamba serikali ilikuwa bado haijatoa fedha ambazo ilikuwa imeahidi kama ruzuku katika miezi ambayo imepita, na tayari mafuta hayo yalikuwa yameshauzwa. Kwa hivyo kampuni hizo zilikuwa zinasema kwamba hazina pesa.
Nimsikilize mchumi Walter Nguma. Umesikiliza sababu za Peter Wakaba hapa kutoka kitengo cha biashara cha BBC. Kwa tasnia yako ya uchumi, inatokeaje nchi inakuwa kwenye hali kama hiyo? Tunaambiwa ni Ukraine na pamoja na Russia, lakini miaka mingine iliyopita tulishuhudia mambo kama haya.
Ni kweli sasa hivi katika nchi zetu za Kiafrika matatizo mengi hivi sasa chanzo chake kinaonekana ni Ukraine pamoja na Urusi, lakini kiukweli ni kwamba ziko sababu nyingine pia ambazo zinapelekea bei za mafuta katika nchi zetu za Kiafrika kuweza kuongezeka kwa kasi kubwa. Ukiangalia kwa mfano mzuri ni kwamba Kenya na Tanzania tunaagiza sana mafuta kutoka sehemu moja. Ukiangalia Kenya wanaagiza mafuta kutoka Saudi Arabia, Tanzania pia tunaagiza mafuta kutoka Saudi Arabia. Kenya wanaagiza mafuta kutoka India na Tanzania pia tunaagiza mafuta kutoka India. Zaidi ni kwamba Kenya wao wana asilimia chache ya mafuta wanaagiza kutoka China, Tanzania bado. Lakini ukija kuangalia ni kwamba mafuta mengi tunayaagiza pia kutoka Saudi Arabia, na kinachoendelea hivi sasa kule Saudi Arabia, uzalishaji umeshuka chini kwa kiasi kikubwa, na hivyo hata tathmini walioitoa kule Saudi Arabia ni kwamba uzalishaji na usambazaji wa mafuta unaweza ukapungua kwa kiasi fulani, na hii ni kutokana na ile milipuko ambayo ilitokea maeneo ambayo kuna uzalishaji wa mafuta, jambo ambalo limeendelea kupelekea bei ya mafuta kuongezeka, na inawezekana bei ya mafuta ikaongezeka zaidi ya jinsi ambavyo ilivyo hivi sasa.
Nirejee kwake Peter Wakaba. Umezungumzia swala la kwamba serikali ilikuwa haijatoa ruzuku iliyoahidi. Hebu tufafanulie hilo, lakini hapo hapo Rais Uhuru Kenyatta ameshaweka saini sheria inayoruhusu kutolewa kwa fedha hizo, lakini bado kuna uhaba unaendelea kushuhudiwa.
Wizara ya kawi ile petroli pia imesema ya kwamba pesa ambazo rais alitia saini zitolewe zitawafikia wale wafanyabiashara katika muda wa 48 hours, siku mbili. Ni kusema ya kwamba ni serikali ambayo inajizatiti pakubwa ili kuweza kutoa afueni kwa wale ambao wanafanya biashara katika sekta hii, lakini wadadisi wengi tayari wameshasema ya kwamba pale ambapo kuna ule mtindo wa kufanya subsidy au kutoa ruzuku, basi ni sharti paharibike maneno, kwa sababu soko huru halipo, na pia inatoa ile tuseme nafasi kwa wale ambao wanataka kufanya biashara gushi, wale ambao pia watataka kuvutia upande wao, haswa wale pengine wapo katika ndani ya serikali au kwa njia nyingine au moja au nyingine wana ule uwezo wa kufanya biashara chafu.
Walter Nguma, nchi ikiwa katika hali kama hiyo ifanye nini? Maanake sasa kuna wale ambao wanafanya biashara haramu, kuna wale wanaofuata sheria, kuna uhaba, wafanye nini?
Unajua Regina, ni kwamba crisis za namna hii sio mara ya kwanza kutokea duniani. Wenzetu tayari walikuwa wameshaanza kujifunza na hivyo wakaweza kuwa na hazina ya kutosha ya mafuta. Lakini ukija kuangalia, na ndio maana unaona kabisa kwamba baada ya Urusi kuwekewa vikwazo na kuanza kupunguza kusambaza mafuta katika nchi za magharibi, waliweza kwenda kwenye hazina zao na kuchukua mafuta na kuyaingiza sokoni. Ukiangalia mfano mzuri, kuna kama Marekani ambao walitoa zaidi ya tani milioni 30 wakaziingiza kwenye soko ili Kuweza angalau kufanya ile bei ya mafuta isiwe kubwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo katika nchi zetu hizi za Kiafrika, na nazungumzia hapa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine, kwamba sasa wajaribu kuona kwamba ni kwa jinsi gani tunaweza tukawa tunanunua mafuta na hivyo kuyaweka kama akiba.
Peter Wakaba, tunapozungumzia mafuta kwamba uhaba huu umesababishwa labda na vita vinavyotokea kule Ukraine pamoja na Russia. Sasa je, kuna mabadiliko mengine katika bei za bidhaa mbalimbali nje ya mafuta nchini Kenya?
Ukitazama sekta zingine kama ile ya kilimo, tumeweza kushuhudia bei ya mbolea imepanda bei imepanda maradufu, na ni sekta ambayo pia imelazimu serikali kuingilia kati na kutoa ruzuku. Na hii leo pia ile wizara ya kilimo imeweza kufanya kuanzisha rasmi kutoa mbolea kwa wakulima, huku wakisema ya kwamba wanajaribu vilivyo ili iweze kufikia kila mkulima katika pembe zote za Kenya. Lakini tena unashuhudia ya kwamba swala hili ni swala nzito, kwa sababu serikali haitoweza kutosheleza kila mtu. Inasema ya kwamba kila mkulima atapata tu begi 10 au 20 za kilo 50, na kuna wale ambao ni wakulima wakubwa ambao hawatapata ya kutosha. Kwa hivyo inawabidi tena kurudi katika soko na kununua mbolea hii kwa bei ya juu sana.
Walter, ni jitihada gani nyingine serikali zetu inapaswa kufanya ili matatizo kama haya yasijitokeze tena, kwa sababu sio mara ya kwanza kushuhudia uhaba wa mafuta, uhaba wa bidhaa kama unavyomsikiliza Peter Wakaba, hata mbolea pia imekuwa ni shida.
Regina, ni kwamba lazima serikali zetu sasa zianze kuona kwamba ni namna gani ambavyo watazitumia rasilimali tulizonazo katika kuhakikisha kwamba zinanufaisha nchi zetu na pia ukanda wetu huu wa Afrika ya Mashariki. Ukiangalia kwa mfano mzuri ni kwamba Tanzania ina hazina kubwa ya gesi, na ukiangalia kitu ambacho hata wenzetu huko hivi sasa wana matatizo nayo ni kwamba ni pamoja na bei ya gesi kupanda juu. Lakini ukitizama sisi hapa kwa mfano Tanzania tuna gesi nyingi kubwa sana, asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni vyema serikali kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba gesi iliyopo inatumika kwa ajili ya kuweza kusaidia kuziendesha shughuli za kiuchumi katika mataifa zetu, na hivyo kuweza kupunguza zile gharama za uzalishaji hasa kwa watu wanaomiliki viwanda, shughuli za majumbani na mambo mengine. Na kama unafahamu kabisa kwamba tayari kumeshatiwa ile saini ya kuweza kujenga bomba la gesi kutoka Tanzania kwenda Kenya pamoja na kutoka Tanzania kwenda Uganda. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa baadaye ni kwamba hali hii itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia unafahamu kabisa kwamba kuna ule mpango ukiangalia kuna tafiti ambazo zinaendelea na kuna maeneo ambayo hivi sasa katika nchi kwa mfano ya Tanzania yanasemekana kuwepo na mafuta mengi, na maeneo hayo ni kama vile kuna vile vitalu vya Eyasi Wembere kule, na ukiangalia pia kuna swala hili kwenye eneo la bonde la ufa la Afrika Mashariki, na pia kuna ile eneo la Mnazi Bay kaskazini ambayo yanaonekana ni maeneo ambayo yana mafuta. Lakini zaidi nenda pia kwa kule Uganda, unaweza kuona kwamba na sasa tunajenga ile bomba la mafuta kutoka Hoima kuja mpaka Tanga. Lakini pia upande wa Kongo nao pia unasemekana kuwepo kwa mafuta mengi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ni wakati sasa wa viongozi wengi wa Kiafrika na hasa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki kukaa chini na kutulizana kwa akili kubwa kabisa na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani rasilimali hizi zilizopo katika ardhi zetu tunaweza tukazitumia vizuri baadaye.